Kama ulivyosema, ni kweli kikao hiki hapa hivi tumekiita ni cha dharura. Ni kweli mimi hoja yangu kubwa kabisa, mimi nilikuwa naomba kujiondoa katika chama hiki, yaani naomba kujiuzuru.
Yohana,
Naam.
bila shaka umefanya maamuzi hayo ukiwa timamu na hujapoteza kumbukumbu kama ulivyoapa kiapo chako cha damu, yatakuja yakutokee yale yale ambayo ulilizia katika roho yako. Yohana, unapojiunga katika chama na ukaamua kujitoa moja kwa moja, wewe ni msaliti, kwa sababu shajua siri zetu kadha kadha. Hivyo kuna mawili. Kumbuka, unavyojiondoa katika hichi chama kuna mawili, ni lazima damu imwagike, na kwenye kumwagika hiyo damu, aidha uondoke wewe au kizazi chako, kwa sababu uliapa kiapo kizito sana na inajulikana rasmi, iko wazi kote, na sheria zote ni moja, hazijawahi kubadilika wala kubadilishwa na haijawahi kufikirika namna hiyo. Iko wazi ya kwamba mtu anapofanikiwa kujiunga katika hichi chama kuna masharti ya kuingia, pia kuna masharti ya kutoka. Lakini unapokuwa umeamua kujiondoa, unakutana na mazito. Cha kwanza kabisa, kama nilivyotangulia kusema kuwa kuna mawili, la kwanza nishakwambia uondoke wewe, aidha kizazi chako, aidha mali zako zote, hata kijiko, hata boksa ulionunua katika fedha zetu, ni lazima zisambaratike, lazima zirudi sehemu husika. Je, uko tayari kwa hayo yote yatakayotokea?
Sawa, hamna shida kabisa, nimekubaliana na lolote ile litakalotokea juu yangu.
Yohana, hivi una akili timamu kweli?
Naam.
Eh? Unafahamu fika masharti, lakini hatuna budi kukubaliana na hili. Sawa mkuu?
Ni kweli.
Mkuu, mtoto akililia wembe mpe. Yohana,
Naam.
hatutoweza kukufumbia macho juu ya hili.
Tatizo shida zangu, nimejua shida zangu ndo zilifanya uniache, umaskini wangu. Naamini Mungu ipo siku na mimi atanipa. Umaskini wangu ndo ulifanya uondoke.
Oya, vipi hapa? Niambie mwanangu.
Ase fresh.
Naona upo mwanangu.
Ase nipo.
Hata hivyo nilikuwa naelekea huku kwako huku. Nilikuwa na jambo na wewe na nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kitu fulani hivi.
Kitu gani hicho?
Sasa sikia jamaa wangu. Asema mwanangu mimi Kuna siri moja sijawahi kukuambia. Mimi nyuma kama vile ulikuwa unaona mimi nilikuwa na maisha magumu sana yani.
Ndio eh.
Umeona eh? Hasa kuna mdada niliwahi kukutana naye njiani anaitwa Swaumu. Unaona, alikuwa na gari yake ana ndinga moja nzuri hivi. Unaona, akaniita akawa ananishauri ananiambia hivi kuwa nijiunge na chama cha Freemason. Umeona? Akaniambia ukijiunga tu na chama cha Freemason unapata hela za kutosha. Huyo mdada mwenyewe anaitwa Swaumu ana gari fulani hivi nzuri nzuri. Umeona? Hasa na mimi ikabidi nishawishike, si ndio nikajiunga. Kaka, kumbe nimekanyaga moto kaka, bila kujua mimi mwenyewe. Baada ya kujiunga nikamtoa kafara, yani mke wangu alikuwa ana ujauzito, nikatoa kafara mimba yake, yani ikatoka bila mimi kujua. Baadaye ndio nikaja nikajua mimi ndio chanzo cha ile mimba kutoka na ndio chanzo cha matatizo kilichoanza hapo hivyo. Umeona? Kaka, matatizo mengi mno nimepitia.
Ah, si pole sana.
Asante sana. Sasa baadaye yule dada akaja akaniita pembeni, akanishauri, akaniambia hivi kuwa hiki chama ulichoingia umekosea. Umeona? Hiki sio chama cha mafirimasoni, bali hiki chama ni cha wachawi. Wanatumia chama cha Freemason ili kukuza chama chao. Umeona? Akanishauri huku toka kijana, huku ulipo umepotea. Umeona kaka? Sasa mimi nikaenda na mimi ikabidi nifanye kama alivyonielekeza. Nikaenda kwa wakuu nikawaeleza kuwa mimi kuanzia leo nataka nijiondoe kwenye chama hiki. Akaniambia hivi, yatakukuta matatizo makubwa mno. Unaona? Hasa ndugu yangu, nilikuwa naomba ushauri, nilikuwa naomba msaada wako ndugu yangu. Ndio nilikuwa nakuja kwako yani hapo unavyoona. Naomba unisaidie yani. Unaona? Matatizo kibao, mke wangu anapitia matatizo, kumbe kisa mimi.
Ndugu yangu, pole sana ndugu yangu.
Umeona?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo ilikuwa vipi huko shaurika kwenda kule?
Kaka, nilikuwa sina hela alafu kipindi hiko kaka nilikuwa na shida nyingi yani kaka, nilikuwa na shida nyingi sana.
Sikia kwamba kitu kimoja. Sikia kwamba kitu kimoja sawa. Subiri kwa kitu. Sema sasa hivi nyie mna tamaa sababu ya siku hizi. Mbona mimi napambana hali yangu na nimeridhika ndugu yangu?
Sasa
Kwa nini ulienda kule bila kushirikisha? Alafu leo una shida, unataka mimi nikupe ushauri gani sasa?
kwa hiyo kaka, mimi sasa hivi nataka nitoke kwenye kile chama. Nimeshatoka tayari. Ila changamoto inapokuja wamenikatalia. Umeona? Wameniambia nikitoka tapoteza kila kitu.
Sasa ndugu sikia. Mimi nakushauri kitu hiki, kitu kimoja. Kwa sababu imeshatokea hivi. Kuna jinsi ya kufanya. Ila kuna msaada huu mmoja. Kama ukiufuata vizuri utakusaidia. Fanya kitu kimoja. Nenda kanisani ukaombewe. Au nenda kwa shehe yote yule kamuelezee shida yako, atakusaidia. Watu wengi wamepona, watu wengi wameenda huko, wameshawishiwa, wameenda huko, lakini wamerudi, wametishiwa amani, kitu wameenda kule wamepona. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, msaada upo bado hujachelewa. Kwa kuwa umeniambia, mimi kuna mchungaji mmoja anakaa mtaa sita hapo, mchungaji mmoja hivi. Kama alikuwa John, siambiwa John, yule pale.
Namjua.
Yule pale mimi nitamwambia, umeona? Afu wewe utakupigia simu moja ili uweze kuongea naye. Mimi na imani shida yako itaisha kabisa.
Aise kaka, nashukuru sana. Yaani ukinisaidia kwa leo nitashukuru sana kaka.
Alafu kitu kingine, achie tamaa. Hii dunia hutoiweza.
Yaani kaka, kwa aliyonikuta kuanzia leo, yaani hili likiisha tu nitashukuru Mungu. Yaani bora nitafute hela kwa jasho langu mwenyewe.
Ndio vizuri, miguu nayo mikono nayo. Sasa kwa nini uende huko ndugu yangu?
Basi sawa kaka, hamna shida, mimi nimekuelewa kaka. Sasa sikia kaka, yaani hapa kichwa changu kwanza ni kimefuse wewe, tutakutana baadaye tutawasiliana.
Basi haina shida ndugu yangu. Wewe tangulia.
Haya poa, poa.
Tatizo shida zangu, nimejua shida zangu ndo zilifanya uniache, umaskini wangu, nami ni Mungu, ipo siku na mimi atanipa. Umaskini wangu ndo ulifanya uondoke. Tatizo shida zangu, ila ndo sina namna. Tatizo shida zangu, nimejua shida zangu ndo zilifanya uniache.